Harmonize amefunguka na kuweka wazi ya kwamba siku akilewa basi kuna uwezekano mkubwa akaelezea nini ambacho kilitokea kati yake pamoja na Kajala mpaka ikapelekea Kajala kuondoka kwenye ulimwengu wa maisha yake. Harmonize ameweza kueleza hayo kutoka kwenye moja kati ya vipande vya short film ambayo inahusiana na Single Again, baada ya kuweza pia kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa kijamii ile ya Instagram, yaani Insta story, ambapo aliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unaelezea kwamba yale yote ambayo yalijitokeza mle ndani ni mambo ambayo yalikuwa hayahusiani kabisa na kile ambacho kinahusiana na maisha yake, bali ni story ambayo ilikuwa imetengenezwa na Director Ken ambaye alikuja kusimamia kazi hiyo na baadaye akawa miongoni mwa watu ambao wamesababisha pia tukio hili liweze kukamilika. Harmonize aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: Single Again short film imetoka, lakini story iliyopo huko ndani haihusiani kabisa na maisha yangu. Ni uhalisia wa kitu kingine ambacho kimetengenezwa na ni story ambayo imetungwa na kuongozwa na Director Ken. Aliwaza nini? Sijui kwa kweli. Upande wangu sijawahi kumhadithia yoyote what happened kati yangu, lakini kwa kifupi sikutaka hata ushauri wowote. Ikitokea siku nikilewa, lolote linaweza likatokea. Akawa amezungumza hivyo na ikawa ni moja kati ya story ambayo nimeipokea, nami pia nalazimika kukusogezea karibu na wewe. Harmonize hajawahi kumwambia mtu yoyote kilichowahi kujitokeza kati yake yeye pamoja na Kajala na kikapelekea wawili hawa kuachana, lakini siku akilewa itakuwa ni noma sana. Endelea kuwa sehemu ya Has Billion, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kuendelea kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.